Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu mahali popote ulipo. Nimekuja mara tena na kuletea neno katika kipindi cha Lipo Tumaini. Siku hii ya leo tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari huo wa 12 inasema, lakini hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yaliyokirimiwa na Mungu. Mpendwa, mahali popote ulipo, Roho wa Bwana akiwa juu yako ataweza kukufunulia yale Mungu amekupangia. Ataweza kukufunulia mipango ile Bwana Mungu ako nayo kwa ajili yako. Mungu anakukusudia akutendee mambo makubwa. Katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 inasema ya kwamba mipango ya Mwenyezi Mungu kwetu ni mizuri sana. Kwa hivyo hiyo mipango iliyo mizuri ndiyo iweze kufunuliwa kwako, lazima huyu Roho awe juu yako. Siku hii ya leo na kuombea mahali popote ulipo, pokea huyu Roho Mtakatifu, atakufunulia siri zote kwa ajili ya maisha yako, yale yote yaliyofichwa kwa ajili ya maisha yako. Taka tukaombe wakati huu mahali popote ulipo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Nasema ni asante kwa ajili ya mpendwa mahali popote alipo wakati huu. Namnenea baraka, namwombea Roho Mtakatifu akamshukia na akaweza kumfunza na kufunulia yale yote Bwana Mungu alimkirimia aliposaliwa katika dunia hii. Kwa jina la Yesu Kristo uinuliwe milele Baba na ukatukuke. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen, amen. God bless you. Shalom, shalom.